Vijana wenzangu hao, tafadhali tushike kanisa.
Yes. Amen.
Kanisa nimefanya tumefika mahali tumefika. Na mama, kitu najaribu kwa encourage pia nyinyi mweke bidii kimasomo. Wacha watoto wasome.
Yes.
Watoto wakisoma watakuja kusaidia nyinyi baadaye. Na hata kama si mtoto wako hukujaliwa kupata mtoto ama mtoto wako, unajua Mungu ametubariki kwa njia tofauti. Mtoto wako anaweza kuwa hafanyi vizuri darasani, lakini anafanya vizuri maybe kazi ya mjengo. Usitakie mtoto wa jirani mabaya. Hata kama uko na roho aina gani, tafadhali ombea mtoto wako, mtoto wa jirani. Angalau mtoto wa jirani akifaulu, maybe atakusaidia siku moja. Mtoto wa jirani anaweza kuwa daktari, wewe ni mgonjwa usiku. So utakimbilia huyu kuja nisaidie kidogo. So kitu ambayo inatumaliza kama Waafrika na maybe Waluhya ni ile wivu tuko nayo kwa famili za majirani. Ama ya uko unapata mtoto ya ndugu yako tu unamchukia kwa sababu anafanya vizuri shuleni. Maybe yule ndio mtoto atakuja kuokoa hiyo familia. So tuende kuombeana kwa wenyewe kwa wenyewe, tukitakiana mema. Hiyo ndio Mungu anatakia kwa hii dunia. Kitu ya pili, nimesikia mhubiri akisema hapa hapo na watoto wawili wako class 8. Wale viongozi wanatafuta wale ambao waliwasaidia kura na ambao wanajiweza. Inafanya ni kwamba hawa watu wa chini hawezi pata usaidizi. Lakini kama Mungu atatupea ujasiri na hekima, mimi nawahakikishia kwamba wale watoto ambao wako chini, though niko kwa wodi ya wenyewe, lakini mimi nasaidia mtu si kwa sababu atatoka wapi. Nitasaidia mtu kulingana uwezo wa huyo mtu. Na kama kuna shida mahali, najua tutashirikiana na pastor. Kama kuna watoto wajaenda shule, tutasaidiana na viongozi waliopo. Shida ambayo tuko nayo, though sitaki kuleta siasa kanisani, lakini ni ile ambayo inafanyika.